Hela gani?
Kwa unajisaulisha. Ile hela tulipewa kula shule.
Hivi wewe, hiyo 2000 unagombania humu ndani. Ukienda shule, tunakuta humu chai, unagombania tunakuta.
Haijalishi kwamba ile hela ametupa kwamba chai tunakuta, kila kitu tunakuta, ila ile pale ni ya kupoza mchango shule. Wewe vipi wewe?
Mimi safi, ile 2000 sikupi.
Utanipa.
Sikupi.
Utanipa.
Sikupi.
Utanipa.
Sikupi wala kufanya.
Mbona kufanya
Hapo vitu ushanizoea humu ndani, zoea tena nataka nikuonyeshe leo.
Hey! Nilisema nini na mnafanya nini?
Dada, unamuona huyu Taila? Ugomvi wote umekuta hapa ni kwa ajili ya ile 10,000 iliyotupa.
Kwanza kaa kimya. Yule ni dada yako na sio Taila. Nisije nikasikia hiyo kauli inatoka tena ndani ya mdomo wako. Wamenishinda tabia hao jamani. Sijui kwa nini mama aliondoka mapema. Yaani mzigo kama huu mimi nitauweza kweli?
Safi. Afu sasa hivi unavaa vya kupendeza, vya kutoka, yani kila nguo ikitoka ni wewe.
Si kinachosema ni pesa.
I see. Sasa mbona wakati huu haujaweka kucha za bandia na wakati ndo mambo yako?
Nipe hela. Nini? Mbona hutaki?
Basi wala haina shida. Kuhusu hela, hapa ndo umefika. Si unajua.
Tumeongea sana. Yaani hapa muda wote unakaa kunishikashika, hujanipa, yaani nataka kwanza nipe kwanza hela. Hujanipa chochote.
Yaani wewe shida ni hela. Basi wala usiwaze. Yaani kuhusu hela hapo umefika mama. Kuhusu hela hapa wala usiwaze. Hapa ndo umefika kwenyewe. Si 10,000?
20.
Yaani kukushika tu 20,000. Mshika kwanza hiyo. Yaani kushika 20,000. Je, tuki
Hapa sasa. Hapo ndo ukanishika hapo uko huru kunishika sehemu yoyote unapotaka wewe. Unataka kwenda wapi?
muda wa kukaa tena hapa.
Kuna
Inabidi.
Dada, unafanya nini hapa? Na ujinga gani unaofanya? Huyu ndo anaosababisha uache shule, si ndio? Ngoja nikwambie dada.
Achana nayo hapo. Kwa sababu ishatokea ya. Ndio sasa hivi niwe nyumbani. Tutaona baadaye mpenzi.
Afadhali dada nimekukuta. Huyu dada kwako huyu, kwa malezi umemlea dadangu na kwa mazingira ambayo amekulia na wala sio mazuri. Aya, angalia sasa, leo nimemkuta vichochoroni amesimama na bwana.
Hili swala nikikwambia unalikalia kimya, la shule unalikalia kimya. Unamaanisha nini? Na yeye ananifundisha nini napokuwa namkuta vichochoroni?
Nisikilize mdogo wangu. Unapaswa unisikilize mimi. Na matendo yangu mimi ndio unapaswa kuyafuata na sio ya Koku. Na kila siku nakwambia. Unajuaje kama yule ni mwanaume wake au sio mwanaume wake? Huenda ni mwanafunzi mwenzie. Alafu nishakwambia. Siku zote wewe zingatia kusoma. Elimu ndio sehemu yako ya maisha. Umenisikia?
Dada, shikamoo.
Marahaba. Kaa hapo chini. Umetoka?
Mimi ndio kutembea kwa marafiki zangu.
Una uhakika na unachokiongea?
Na uhakika dada, sasa kudanganya.
Kwa hiyo nataka kuniambia mdogo wako ni muongo. Amekukuta huko chochoroni na wanaume. Alafu unakuja unasema ulikuwa kwa rafiki zako. Yeye ni muongo.
Sasa dada, kwa hiyo huniamini. Sasa unajua bisa bizi kwanza ni mtoto. Alafu anafika kuchunganishia hapa maneno vya uongo uongo ili tu nifokee lwaki riziki.
Dizo ana mtoto gani? Anajua baya na zuri. Anajua huu ni usiku na huu ni mchana. Nakwambia kila siku hizo tabia zako usipobadilika wewe, dunia itakufundisha.
Koku, fungua.
Saizi.
Tumeelewana baadaye na nimekuja.
Nenda kesho utaona kesho.
Hapana, tumeelewana baadaye.
Wewe hebu saizi ni usiku ukikuta hapo.
Hemu angalia, nimekuja nimejiandaa kila kitu.
Ndio nenda utaona kesho. Toka toka toka.
Koku, emu angalia na mazingira.
Nisikilize. Naomba utoke, nenda tutakutana kesho.
Koku, nihurumie. Nimepaka mkongo, nimemeza vidonge. Bado unanifanyia hivi kweli? Tafuta chance hata kidogo.
Hamna jinsi, haiwezekani kwa leo kesho.
Fanya hivyo Koku.
Kage, nenda nyumbani.
Bro, unakuwa tu tena?